Ahmed ndio kiongozi ya minority kule bunge, anasema yeye ndio kiongozi wa upinzani.
Taveta oye! Taveta oye! Mheshimiwa Rais, naona watu wako wengi sana hapa leo. Naona hii sio mkutano ya UDA peke yake. Hii ni UDA na ODM combined hii. Vile mimi naona hii. Hii ni combined force. Anyway, Mheshimiwa Rais, nataka kusema hivi. Sisi tulikuja hapa wakati wa uchaguzi kuja kuuza sera zetu kama Azimio. Tukasema tunataka kujenga barabara, tunataka kujenga hospitali, tunataka kuleta maindustry, tunataka kuajiri watu. Na sasa hivi vile tumeona mambo hayo yanafanyika. Manifesto yetu ilikuwa nasema mambo ya low cost housing, mambo ya universal health care na mambo ya kuajiri walimu, na zote naona zinafanyika. Sasa sisi tukaona sasa hivi kwa leo tunapinga sasa nini? Kama mambo ambayo tulikuwa tunataka inafanyika, si tunangoja kitu nyingine ya kupinga sasa? Na hakuna pale katiba imeandika lazima sisi ndio tupinge vitu. Kuna sheria ya constitution inasema lazima Junet ndio apinge vitu. Mwingine pia anaweza pinga tu. Mimi sijakataza yeye, lakini mimi lazima nikuone kitu ambaye ya kupinga. Na sasa hivi sijaona kitu ya kupinga. Jambo la pili, kuna wengine walileta uchawi hapa Kenya ya kugawa Wakenya, ya kusema hawa ni shareholders, sijui hawa sio shareholder. Si uliona vile tulinyoa juzi? Si muliona bunge vile tulinyoa yeye? Na mwingine akileta hiyo nyoko nyoko ya kusema share sijui nini, wembe ni ule ule. Wembe ni wangapi wanasema mtu akileta ukabila na kugawa watu hapa Kenya tunyoe vibaya? Nione kwa mkono. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, unajua sisi tunaona ukiunganisha Wakenya vile unaendelea na ulete Wakenya wote pamoja na Wakenya wakuwe kitu kimoja na kila Mkenya apate haki yake vile unaendesha. Sasa mi naona safari yetu ya Canaan pia itakuwa karibu, Mungu akitujalia. Saa hii tuko kwa safari ya kwenda AU. Kwanza nimeleta salamu ya baba yangu Raila Amolo Odinga. Wangapi mmepokea? Sasa tuko umetuunga mkono kikamilifu katika safari ya kwenda AU. Na hii ya kuunganisha Wakenya, Mheshimiwa Rais, ndio ya kwenda Canaan, Mungu akikubali. Sasa tutafunga mkanda, tuone hapa mbele ukiendesha ndege vile itaenda, kama hakuna turbulence yote, Mungu atafikisha sisi Canaan. Si namna hiyo? Wangapi wanasema sasa tuende kwa hiyo safari? Asanteni sana, Mungu awabariki, tutazidi kuonana hapa. Asanteni sana.
Siku nyingi nimekuja mikutano nyingi hapa, lakini nimeshangaa leo, sijawahi.